Mjue Abu Nuwasi, mshairi mlevi aliyevutia dunia kwa vituko visivyosahaulika. Pengine umepata sana kulisikia jina la Abu Nuwasi, na huo unajenga taswira ya mtu mmoja mjinga kuliko wote duniani, haswa pale unaposikia jina hili la Abu Nuwasi. Ndiyo, na si umewahi kusikia mtu akisema usituletee hadithi za Abu Nuwasi hapa? Basi Abu Nuwasi anayezungumzwa sana ndiye huyu ambaye leo nataka tumjadili. Imeandaliwa kwako na Mawazo Lusonzo. Jina langu ni Amini Likonde. Instagram napatikana kama Daboy Official kwa ushauri na maoni zaidi. Abu Nuwasi alikuwa mlevi, tena mlevi haswa, mlevi wa pombe za kienyeji kuanzia kipumu, ulanzi wa nzuki na mataputapu yote unayoyafahamu. Jamaa alikuwa anakamua kweli kweli. Muda wote alikuwa bui, si asubuhi, si mchana, si usiku. Lakini hiyo isikufanye ukaamini kwamba Abu Nuwasi alikuwa ni kilaza. La hasha, hakuwa kilaza. Alikuwa miongoni mwa watu wenye akili kubwa mno katika kipindi alichoishi hapa duniani. Na pengine ndiyo maana leo hii mimi na wewe tunamzungumzia. Ndiyo, na huyu ndiye Abu Nuwasi. Na ndiyo maana hadithi za Abu Nuwasi umeendelea kuwa msemo unaoishi karne na karne. Historia huwa haina kawaida ya kuwabeba kwenye mgongo watu wajinga. Ni werevu tu ndio ambao wanafaidi mgongo wa historia. Na watu waliowahi kufanya makubwa kwenye hii dunia ndio hukumbukwa sana na historia, iwe ni kwa mazuri au kwa mabaya. Na mmoja wa watu wanaoendelea kuishi katika mioyo ya watu wengi duniani ni Abu Nuwasi, mshairi maarufu kuwahi kutokea hapa duniani, na huenda ikawa ni karne na karne. Jina lake halisi lilikuwa ni Hasani ibn Hani al-Hakami, lakini wengi wanamfahamu kama Abu Nuwasi. Ilikuwaje mpaka akaitwa Abu Nuwasi? Chapombe huyu alikuwa ana nywele nyingi na alipenda sana masihara. Masihara ambayo mimi na wewe tukifanyiana lazima tugombane. Lazima tutoane ngeo ndugu yangu. Lakini hiyo ndiyo ikawa sababu ya watu wengi waliokuwa wanamfahamu kumbatiza jina la Abu Nuwasi, kutokana na mwili wake kujawa na vinyoleo vingi kama sokwe, tena wale sokwe wanaopatikana kwenye hifadhi ya Gombe mkoani Kigoma. Na hapa si vinyoleo tu, lakini pia alikuwa na nywele nyingi kwa kumtazama. Abu Nuwasi alisadifu ile dhana ya kwamba binadamu tumetokana na sokwe. Abu Nuwasi alikuwa ni Mwarabu, tena ni Mwarabu kabisa, Mwarabu wa asilia haswa. Achana na hao Waarabu koko wanaopatikana Nzega, Tabora na Kirando. Aliishi kati ya mwaka 760 mpaka 815 baada ya Kristo. Katika umri wake wa miaka 55 alioishi duniani, Abu Nuwasi ameandika historia ambayo haiwezi kufutika kamwe. Licha ya ulevi wa kupindukia, aliandika mashairi mengi yaliyojaa hekima na mengi kati ya hayo yanakumbukwa kwa sababu yalikuwa yanahimiza amani na kuunganisha watu wa jamii moja na nyingine. Vijana wa siku hizi wanaita teamwork ambayo inaita watu. Achana na hii globalization tunayojua sasa hivi. Kuna wakati mashairi yake yalitajwa kama mashairi korofi, lakini aliyatetea akisema kwamba hakuna kitu kibaya katika maisha kama kusema jambo ambalo halipo. Alitetea msimamo wake na aliishi kwa kutetea msimamo huo. Mshairi huyu alizaliwa katika eneo la Ahwazi katika nchi ya Uajemi ambayo kwa sasa inajulikana kama Iran. Historia inatuonyesha kwamba mama yake alikuwa ni raia wa Iran, lakini baba yake alikuwa mwanajeshi Mwarabu. Lakini kwa bahati mbaya kwa chapombe huyu hakuwahi kupata kumjua baba yake maisha yake yote. La haula! Abu Nuwasi alikosa baba. Akiwa kijana, Abu Nuwasi alipelekwa Basra ambayo kwa sasa inafahamika kama Iraq, akisaidia katika duka la moja la Ali Yashira. Hapa Basra alihamia nyumba ya mshairi mwingine aliyefahamika kama Walba ibni al-Hubab, aliyemfundisha elimu ya sarufi na pia elimu ya dini, yani dini ya Kiislamu. Na mnamo huko Abu Nuwasi aliendelea kujifunza mengi na alikaa mwaka mmoja kati ya Waarabu mabedui, wale wanaopatikana maeneo ya jangwani, ili apate kuboresha ujuzi wake wa lugha ya Kiarabu sanifu, ili asipate shida anapotaka kujifunza na kuongea mbele za watu. Baadaye mshairi huyu alihamia katika jiji la Baghdad ambako sasa ni mji mkuu wa Iraq, lakini wakati ule ukiwa mji mkuu wa dola ya Kiislamu iliyotawala maeneo makubwa kuanzia Afrika ya Mashariki hadi Afghanistani na Asia ya Kati. Abu Nuwasi alipendwa sana na watu wa mjini kwa sababu alianzisha aina mpya ya ushairi, akiimba juu ya furaha za divai na mapenzi. Muda wote alikuwa akiwashawishi watu kuweka shida zao kando na kuinua mikono juu na kubanjuka.
Kama alivyoimba mwanamuziki DNA wa nchini Kenya, weka shida chini, inua mikono juu, banjuka tu. Lakini pia alikuwa akigani sana kuhusu mapenzi. Na cha ajabu ni kwamba alikuwa akizungumzia mapenzi ya wavulana kuliko wasichana au wanawake, jambo ambalo halikuwa limezoeleka. Imeelezwa kwamba katika maisha yake yote katika mji huo, Abu Nuwas alikuwa mshairi maarufu wa Kiarabu, mshairi ambaye alibamba sana watu katika kipindi kile, mpaka kufikia kuitwa kutoa mashairi yake mbele ya mtawala. Alikuwa anafahamika kama Halifa Harun ar-Rashid. Kila alipopewa nafasi ya kuimba mashairi yake, alikuwa akiwaburudisha vilivyo watu waliokuwa wakimsikiliza. Huyo ndiye Abu Nuwas. Na hata hivyo, kwa kuwa vitu vingi alivyokuwa akivisifia kwenye mashairi yake vilikuwa ni kinyume na mafundisho ya Kiislamu, alijikuta akichukiwa mno na wahubiri wa dini ya Kiislamu, ambao ni watu walioshika dini vilivyo. Akaonekana kama nyang'au mbele ya wafia dini, akaonekana na mtukana Allah, akaanza kupigwa vita. Lo, hata hivyo alilindwa na familia ya Barmak, waliokuwa mawaziri wa Khalifa, vigogo wa enzi hizo ambao walimhakikishia usalama wake. Walimwambia, wewe imba chochote, mengine tuachie sisi. Wakati fulani wahubiri wa dini walikerwa sana na mashairi ya Abu Nuwas na walimtupa jela mara kadhaa, lakini familia ya Barmak waliweza kumtoa na kumwacha aende zake akiwa huru. Mwaka 798 Khalifa Harun ar-Rashid aliondoa Barmak madarakani na kuwafunga jela na kusababisha mshairi huyo maarufu Abu Nuwas kukimbilia Misri, kwa sababu sasa watetezi wake walikuwa wameondolewa madarakani. Akaona hapa nikikaa nitaliwa kichwa. Dawa ni kuenda mbali, dawa ni kuwakataa na kuwakimbia hawa viumbe. Huyo akatimkia zake Misri. Baada ya kifo cha Haruni mwaka 809, Abu Nuwas alirudi Baghdad akimkuta Muhammad ibn Harun al-Amin akiwa ndiye halifa mpya ndani ya nchi ile. Lakini huyu pia aliwahi kuwa mwanafunzi wake wa Abu Nuwas ambaye alifundishwa mengi nyakati za kale. Hivyo Abu Nuwas akapata mchekea. Miaka michache ya utawala wa Al-Amin, Abu Nuwas alijimwambafai vya kutosha, akatunga mashairi mengi zaidi kuliko wakati mwingine wowote, akiwa hana hofu tena, kwa sababu mwanafunzi wake ndiye aliyekuwa mtawala. Dogo tulia, mimi naendelea kuandika mashairi. Maisha ya Abu Nuwas yaliendelea kuwa katika aina tofauti zaidi. Maisha yake yalitegemea aina ya mtawala aliyoko wakati ule, kama ambavyo huyu Al-Amin aliyekuwa mshikaji wake wa kitambo. Baada ya Al-Amin kupinduliwa na kakae aliyefahamika kwa jina la Al-Mamun, aliyekuwa Muislamu mwenye msimamo mkali ama wale wenye itikadi kali, Abu Nuwas aliamua kuchutama. Waswahili wanasema muungwana akivuliwa msuli huchutama ili ajisitiri, lakini mpumbavu hukimbia huku na kule akiziacha wazi nyeti zake. Hali ni tete kwa Abu Nuwas. Abu Nuwas hakuwa mpumbavu, alisoma alama za nyakati, akaona ili aendelee kuwa salama lazima aachane na mashairi ya kusifu pombe na wanawake, na badala yake afuate yanayopendwa na mfalme. Akaanza kutunga mashairi yanayoendana na mafundisho ya kidini, lakini alishindwa kabisa kumbembeleza khalifa mpya kwa sababu aliona wazi kwamba anamuektia. Lo, na mambo ya kuekti bwana huyu alishashindwa. Hadi leo hii wengine wanampenda sana, lakini wengine wanamchukia kama mshairi ambaye hakuwahi kuwa na maadili. Maadili katika tungo zake zote, na hasa katika tungo ambazo zinadaiwa kuwa zilipingana sana na imani ya Kiislamu. Huko Iraki kwenyewe kumbukumbu ya Abu Nuwas mshairi imechanganywa na hadithi za huyu mjinga mcheshi mwenye hekima anayejulikana katika nchi zote za Mediterranean na kule Mashariki ya Kati, na hadithi katika riwaya za Abu Nuwas ambazo zinatumia mapokeo ya urithi huo. Lakini kuna angalau hadithi moja ya Abu Nuwas mwenyewe inayolingana na Abu Nuwas ambayo inasaidia kuelewa jinsi gani jina lake limelinganishwa na urithi wa Ghuba. Hadithi hiyo inatuonyesha kwamba mshairi Abu Nuwas alipenda divai mno, wengine walimuita mshairi mlevi. Imeelezwa kwamba siku moja alikutwa na hatia akiwa amelewa sana, wakati Halifa Harun ar-Rashid akipita barabarani, tena akipita pamoja na askari wake watiifu. Halifa Harun alimpenda sana Abu Nuwas, na kuna wakati aliwahi kukaa naye na kunywa naye, lakini aliona hawezi kumruhusu kulewa barabarani mbele ya watu wote, na ili asionekane mwenyewe halifa anadharau sheria za Allah, ikabidi Abu Nuwas awajibike.
Hivyo Ar-Rashidi akamwendea Abu Nuwasi ambaye alikuwa ameficha chupa yenye mambo mazito, maji ya mende. Alificha nyuma yake akishika kwa mkono wake wa kuume. Halifa akasema, naomba unionyeshe mkono wako. Abu Nuwasi alishika chupa kwa mkono wa kulia akiwa ameificha nyuma yake, akamwonyesha kwa mkono wa kuume. Ikabidi Ar-Rashidi amwambie bwana Abu Nuwasi aoneshe mkono mwingine. Abu Nuwasi kwa utaalamu wake kwa mara nyingine tena alishika chupa kwa mkono wa kushoto akimwonyesha halifa mkono wa kulia. Ar-Rashidi akasema, sasa unionyeshe mikono yote miwili. Abu Nuwasi akakanyaga hatua moja nyuma hadi ukuta wa nyumba ulipofika, akashika chupa kwa makalio yake ukutani akimuonesha halifa mikono yote miwili. Na sasa ndipo wakati halifa akamwamuru Abu Nuwasi akanyage hatua moja mbele. Abu Nuwasi akasema, E Amirul Mu'mina. Akajibu Abu Nuwasi, wewe unajua ya kwamba chupa itaanguka chini nikitembea na itavunjika. Halifa na askari wote walicheka sana. Abu Nuwasi alitegemea kupokea viboko 80, lakini halifa alitangaza ya kuwa mwenye akili kama huyu hawezi kuwa mlevi na wala siwezi kumwadhibu kwa tendo la kushika chupa tu. Na hayo yalikuwa maneno mazuri ya Ar-Rashid, halifa na mtawala wa kipindi hicho wa Abu Nuwasi, ambaye alifanya mengi kwa ajili ya kumtetea Abu Nuwasi. Naye Abu Nuwasi akaachiwa huru. Wahubiri wa dini walimchukia sana halifa, lakini aliwaeleza kuwa kuwa na mtu kama Abu Nuwasi katika nchi hiyo ni jambo jema, kwa sababu ana akili nyingi ambazo ziliwapita hata wale ambao hawakuwa walevi. Historia inasema ya kwamba mnamo mwaka 815 Abu Nuwasi alikufa ama kwa sababu aliuawa au wakati alipofungwa gerezani alipata shida na mateso. Hakuna mahali ambako historia inaonyesha ya kwamba Abu Nuwasi alikufa kwa ugonjwa gani. Ingawaje sababu inayotajwa kwamba imechangia kifo chake, inawezekana mateso makali aliyopata pindi alipokuwa jela. Hata hivyo, Abu Nuwasi amehesabiwa katika washairi wakuu wa lugha ya Kiarabu na alikuwa na athira kubwa kwa washairi wa baadaye kama Omar Khayyam na Hafizi. Lakini pia jina lake limetajwa mara kadhaa katika hadithi za Alfu Lela Ulela. Lakini mashairi yake yameendelea kudumu milele na milele na yaliwaunganisha watu wa jamii moja na nyingine, jamii tofauti tofauti. Na huyu ndiye Abu Nuwasi, mshairi mlevi aliyeivutia dunia kwa vituko visivyosahaulika. Acha kuleta zako za Abu Nuwasi. Imeandaliwa na Mawazo Lusonzo na mimi ni Amini Likonde. Instagram napatikana kama Daboy Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.